Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hizi egg chop. Kwa kweli ni tamu sana. Nilikuwa nina nyama kilo 1. Kwa hivyo nikatoa nyama nusu, nikainjika jikoni, ongeza chumvi kiasi, ongeza binzari nyembamba ambayo imesagwa, utaweka ginger garlic paste, utaweka black pepper au pilipili manga. Baada ya hapo ongeza curry powder kiasi kiasi. Ukishamaliza utakamulia ndimu au limao, changanya vizuri, funika, acha nyama iive. Ikishaiva na kukauka vizuri kama hivyo, ichambue chambue, kisha rejesha ile nyama nusu ambayo ilibaki kama hivyo unavyoona hapo. Hii mpendwa, inasaidia kufanya chakula kinakuwa kina ladha nzuri sana. Utaweka kitunguu maji ulichokata vidogo vidogo kama hivyo, utaweka dania, utaweka pilipili boga. Hakikisha mboga mboga zako umekata vidogo vidogo. Baada ya hapo utapasulia yai moja, kisha pembeni loweka vipande vya mkate hata vitatu. Kisha utaongeza chenga chenga za unga wa mkate au bread crumbs, rejesha ule mkate. Baada ya hapo changanya nyama yako vizuri. Hakikisha imechanganyikana vizuri na inakuwa kama inanatanata. Pembeni nilikuwa nimeshachemsha mayai yangu kama hivyo unavyoyaona, na nyama hiyo ilikuwa iko tayari. Kwa hiyo hapa tunachokifanya sasa hivi ni tunaumba maumbo katika yale mayai kama hivyo. Na mpendwa, na kushauri usiweke nyama nyingi. Mimi mwanzoni niliweka nyama nyingi, lakini baadaye nikaja nikazipunguza. Na hii nyama nikaenda kuipikia asusa ya makande, nimeshaiposti kule Instagram. Yes, kwa hiyo niliipunguza baada ya kuona nyama nimeweka nyingi sana, nikaona nitakuwa tunapoteza nyama zangu. Utapata kitu kama hicho hapo. Kisha utainjika sufuria yako jikoni, hakikisha mafuta yamepata moto, yasiwe moto sana wala yasiwe yamepooza sana. Kama unavyoona hapo. Utakaanga madonge yako, na kwa kuwa hayahitaji moto mkali sana ili ile nyama mbichi nayo iweze kuiva. Utageuza taratibu, tumia hata uma kama mimi nilivyofanya hapo, usigeuze kwa nguvu ili usije ukamomonyoa hizo nyama. Zikishakamilika unaweza ukachukua jaro lako la kutoa kama hivyo, ukatoa moja moja na usiwe na pupa wala haraka. Utakaanga madonge yako yote yale ambayo uliyoyaandaa pembeni, kisha yaweke pembeni. Baada ya hapo sasa, kama itakupendeza mpendwa wangu, utapiga mayai mawili au matatu, inategemeana na una egg chop ngapi. Baada ya hapo utakuwa unazitosa katika mayai, kisha unazichoma tena. Na pia mpendwa, kama unapenda hii recipe usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote. Kikubwa jikoni watu muwe comfortable. Na pia usiache kusubscribe kwa recipe nyingi zinazokuja. Kwa hiyo hii stage ya pili utazichomvya kwenye mayai, kisha utazichoma tena. Na hazikani kama dakika moja tu, kama hivyo unavyoona hapo, unazigeuza pande zote mbili. Baada ya hapo unazitoa, egg chops zako zinakuwa tayari zimekamilika. Unaweza ukaandaa chachandu, kipilipili, chai, unaweza ukala wakati wa asubuhi, wakati wa jioni na chai ya jioni, ukawasevu wageni wako, watoto. Kwa kweli ni kitu ambacho ni kitamu sana na kizuri na kina ladha nzuri. Na ukishakuwa na vitu ndani ni rahisi mno kuandaa. Kwa hiyo sisi huwa tunatumia kwa ajili ya jioni ama asubuhi. Mpendwa, nakukumbusha tena, usiache kusubscribe kwa recipe nyingi zinazokuja, usikae nyumbani kinyonge. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.